Leo hii ukiangalia Simba na Yanga wanaingia dimbani, Yanga lazima atakuwa timu ya kwanza, Simba timu ya pili, labda Simba akabadilika ndani ya uwanja.
Mimi naitazamaje, unajua hiyo concept ya ufalme na mapinduzi naiona kama namna ambayo inaweza kuwapa edge Simba kwenye huu mchezo na kuufanya mchezo kuwa katika mzani sawa, tofauti na watu wengi ambao wanafikiria. Mwaka 2017 18 wakati Simba wana establish dominance yao ya kwanza mpaka 2020, mpaka msimu wa 2021, misimu minne mfululizo wana dominance soka la Tanzania. Wakaja kupoteza ule ufalme 22 23, 23 24 na 24 25 kwa Young Africans. I mean na 23 24 kwa Young Africans, misimu mitatu mfululizo. Kuna namna fulani leo hii ninaamini ndani ya Simba watakuwa wameitazama hii kama nafasi ya wao kuanzisha ama kurejesha ufalme wao tena, ambayo pia in my opinion kama wakikosa nafasi hii Simba inaweza kuchukua muda mrefu sana kuweza kurejesha ufalme wao.
Tena.
Kwa nini? Kwa sababu let's face it, huu ni msimu ambao ninaamini Young Africans binafsi yangu hawastahili kutoa kikombe cha ligi kuu. Judging on how wamefanya huu msimu. Wamefukuza makocha watatu, I mean wamebadilisha makocha watatu.
Yeah.
Hawakuwa na mwendelezo bora wa kiwango. Walianza na msimu hawaeleweki, baadaye katikati wakaja waka catch fire, Ramovic akaja mambo yakasettle, baadaye tena wakaanza kuonekana kama hawako sure na performances, amekuja amerudi Hamdi, na mpaka leo hii tunaingia kwenye game kabisa, we know sio kocha. Kwa mfano mimi binafsi kwa vyanzo vyangu ambavyo ninavyo ndani ya club ama mitaa ya Twiga na Jangwani, he's not the coach ambaye wako comfortable kubaki naye kwa ajili ya msimu ujao, which means hawafurahishwi na kile ambacho wanakiona kinachofanyika uwanjani.
Yes.
Maana yake ni kwamba Simba imekuwa better performer kuliko Young Africans kwa huu msimu, kwa mfululizo wa michezo mingi.
Performer.
Kwa hiyo Yanga wakifanikiwa kuchukua ubingwa msimu huu, watakwenda sokoni kutengeneza timu ambayo wana uhakika hayawezi kujirudia ya msimu huu.
Ha.
Na watakwenda kuandaa timu ambayo wana uhakika itaendeleza ufalme wao kwa miaka mingine mingi, at least miaka tena mitatu ijayo. Kwa hiyo hii kwa Simba ni risasi ambayo hawapaswi kukosa target yao.
Yaani wakilenga walenge kweli kweli.
Kweli kweli, wakikosa wanaweza kujikuta wakasubiri misimu mingine mitatu, kwa sababu mna hakika Yanga watakwenda kufanya business ambayo itawafanya waendelee kubaki pale juu, kwa sababu wanajua wamekosa kosa. Ni sawa ukose kung'atwa na nyoka, ukiguswa na jani tunaruka hapa na kule.
Ehe. Unaruka chapu haraka.
Yeah, na tunasikia tayari inaelezwa Faisal Salum anakwenda Young Africans, inaelezwa, not official yet, but inaelezwa, which tells you namna gani hawa watu wako serious, kwa sababu let's face it pia Pacome, Maxi, Faisal, Mzize, Dube kwenye same squad ni bomu fulani ambalo you don't want it kama timu pinzani.
Eh. Ha.
Sasa kwa Simba hii ni nafasi ambayo wanaweza kuichukua kama nafasi ya kimapinduzi kwenda kutoa kikombe. Wakitoa kikombe wanawalazimisha Yanga kufikiria wako nyuma ama wamekosea kitu fulani kwenye standard yao kubakia kwenye eneo zuri kwa hatua ambazo ni nyingi tofauti na ambavyo Simba wakipoteana leo.
Okay. Kwa mtazamo wako ni kwamba Yanga haikustahili kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu kutokana na mazingira ambayo wamepitia.
Yeah. Kutokana na jinsi ambavyo msimu umekuwa kwa upande wao.
Mimi naona Yanga inastahili kutoa ubingwa kwa sababu ya performance wise, unajua
Eh?
Yanga ni better performer kuliko Simba msimu huu.
Simba imeongeza kile ambacho alimalizia msimu uliopita. Performance ya Simba haijafikia Yanga this season. Performance ya Simba ukiangalia game, game to game, number to number, haijafikia Simba performance, haijafikia Yanga performance ya Simba. Yanga ameperform juu sana kuliko Simba. Hilo la kwanza. Lakini umesema Simba ni timu ambayo imepiga pasi nyingi, mimi inabidi niingie maabara kwenda kuangalia hilo, itabidi niingie maabara nikaangalie hilo.
Mambo kwa ushahidi.
Yes, lakini angalia namba mechi, yani matokeo ya mechi hadi mechi.
Ngoja nimuonyeshe.
Umeona, angalia Naro, ushindi wa mechi 1-0, 2-1, lakini mtu anashinda 4-5. Unaona kitu kama hiko? Comfortable. Yani kuna mechi chache sana ambayo Yanga alistruggle kupata matokeo. Wakati ule anaondoka nani? Anaondoka Gamondi. Yanga ndo alikuwa na struggle kupata matokeo. Lakini baada ya kuja Ramovic, Yanga ilikuwa na consistency ya kupata matokeo.
Yeah.
Kwa mfano kocha wa sasa hajadondosha alama hata moja. Unaelewa eh? Hajadondosha alama hata moja. Ameshinda mfululizo kwa matokeo yaliyo bora mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo
Tangu alipotoka Suluhu na JKT Tanzania.
yes, yeah, alikuwa nani.
Ndio mechi yake ya kwanza ilikuwa.
Na ukiangalia mfano msimu uliopita Young Africa alifunga magoli 71. This season around ana magoli 81.
81.
Unaona eh?
Yeah.
Msimu uliopita Young Africa aliruhusu goli 10.
Aha.
So far ameruhusu magoli hayo 10 katika msimu huu wa ligi.
Ah.
Ukiangalia Young Africa msimu uliopita alimaliza pointi 80.
Lakini sasa far ana point 79, lakini kuna possible kama atapata pointi mchezo dhidi ya Simba, akipata pointi 3 atakuwa rekodi kumaliza pointi 82 katika ni ligi yenye timu 16 kwa Tanzania. Lakini pia akipata pointi 1 atafikia pointi za msimu uliopita, lakini pia kuna uwezekano wa kuweka rekodi zaidi katika magoli kama atascore goli siku ya leo. Kwa hiyo ukiangalia performance wise katika hii michezo, mimi Yanga nampa ameperform vizuri kuliko Simba, ila Simba ameongeza kitu kikubwa sana ukikompare msimu uliopita. Kwa sababu msimu uliopita Simba alimaliza point 69, so far ana point 78, alifungwa magoli 25 msimu uliopita.
Ah.
So far amefungwa magoli 11.
Okay.
Lakini angalia msimu uliopita yeye alifunga magoli 59, 59. Kwa sasa ana magoli 69. Kwa hiyo ameongeza kitu kikubwa sana. Lakini Young Africa kuna maeneo ameongeza, kuna vitu ameviongeza na vitu bado ame maintain performance ya msimu uliopita. Kwa hiyo mimi performance wise namuona Yanga ame maintain performance yake ukikompare na msimu uliopita, lakini Simba ameiongeza, lakini bado hajafikia kwa Young Africa mpaka mchezo wa leo.
Sasa
Kama Simba atapata matokeo ya ushindi, ndio kuna vitu vingi sana atavipita, kwa sababu ukiangalia Simba atamaliza akiwa na alama nyingi na kuliko msimu uliopita.
Yeah.
Hata msimu uliopita Young Africa sababu ana point 78, ana point 78, akishinda anakuwa na point 71, I mean 81, ana point ya 81.
81.
Kwa hiyo atapita hata point za msimu uliopita Young Africa. Kwa hiyo mchezo huu ndio utatoa Simba wanaweza kufanya mapinduzi, atafanya ndani ya mchezo, lakini kama anapotea ama ana sare, itakuwa amepiga hatua lakini hajafikia hatua ya Young Africa.
Yeah. Hajafikia Young Africa.
Nafikiri cha kuongezea ni kwamba
Unabadili msimamo?
no, nibadilisheje vipi? Nafikiri tunapishana namna ya kutazama ubora.
Kuunga mkono hoja sio mbaya.
Yaani
Maendeleo hayana chama.
Maendeleo hayana chama.
master
Wewe umesema kwamba Yanga haikustahili kutoa uchampioni msimu huu.
mimi na bado nasimama. Na bado nasimama hapo. Yaani nachoamini ni hichi.
Hapo hapo.
Unajua watu wengi, mimi siamini ubora unakuwa defined kwa magoli.
No.
Yaani kwamba Yanga amefunga magoli mengi kuliko Simba msimu huu, basi they are the best team.
Sijasema hivyo. Sijasema hivyo.
Ndio kigezo pekee ambacho amekitaja master.
No, nimeweka vitu vingi sana. Nimeangalia performance ya msimu uliopita, kile alichokipata msimu uliopita na msimu huu.
Kwa hiyo unataka kuniambia master, Yanga ya msimu huu ni bora kuliko msimu uliopita?
Yanga msimu huu
Dhidi ya
Performance wise.
inategemea, yes of course.
We, ile Yanga ya Gamondi ile ilikuwa inacheza kama PlayStation ya msimu jana na ulinganisha na hii.
Alafu kwa mfano Young Africa akimaliza akiwa na pointi 82. Hivi Yanga mwaka huu mechi gani ambayo mbona pengine alikuwa anasaka pamoja na matatizo yao yote? Unajua kitu Michael, pamoja na matatizo yao yote.